TV ya Sibuka, ninakusalimu tena leo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nina furaha kubwa sana kuwa na wewe kupitia kipindi hiki kizuri cha wanawake kwa njia hii ya TV ya Sibuka, kipindi kizuri kabisa kinachotuletea ufahamu mkubwa kwa wanawake, lakini sio tu wanawake, hata na mtu yeyote anayesikiliza, kwa sababu mwanamke ni sehemu kubwa katika jamii yetu, na mambo yanayomhusu mwanamke kwa namna moja au nyingine yatamhusu na mwingine, kwa sababu mwanamke ni mdau wa watu wengi, wanaume, watoto, kanisa, nchi, majirani na kila mahali. Kwa hiyo karibu katika vipindi vyetu vizuri vya wanawake. Mimi naitwa Mama Mchungaji Pray God Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT Jesus Village, karibu kabisa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante sana kwa kutoa muda wako kwa ajili ya kusikiliza kipindi hiki ili tuweze kushirikiana pamoja maneno ya Mungu, tujifunze ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu huu wa sasa, lakini na baadaye tuweze kuurithi ufalme wa Mungu. Na leo hii tutaendelea kujifunza katika ule mfululizo ambao tulianza, vizuizi vya maombi sehemu ya tatu. Vizuizi vya maombi sehemu ya tatu, kama nilivyokuambia kwamba vizuizi vya maombi viko vingi, lakini Mungu atatujalia kujifunza vile ambavyo Roho Mtakatifu ataweza kuturuhusu tuweze kujifunza. Kabla hatujaendelea na somo letu zuri, basi tujiweke mbele za Mungu. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku hii njema tena umetupa ili tuweze kushiriki maneno ya uzima yatokayo kwako. Asante Mungu kwa kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu wetu utufundishaye ili tupate faida. Tunajinyenyekeza kwako Bwana, utufundishe leo tupate faida. Mtumwa wako nimesimama, naomba unitumie vile upendavyo. Asante kwa ajili hata ya mtazamaji wangu wa TV ya Sibuka na msikilizaji wa Lindi FM, kwa kuwa Bwana utakuwa pamoja naye hata kumfumbulia mafumbo magumu kupitia Roho wako Mtakatifu. Tunajinyenyekeza sote mbele zako Bwana, tunahitaji msaada wako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Tuko vizuizi vya maombi sehemu ya tatu. Napenda nirudie tena kidogo kwamba maombi kwa Mkristo ni muhimu sana, na maombi ndiyo nguvu ya Mkristo, maombi ndiyo ushindi wa Mkristo, maombi ndiyo kitu ambacho kinamwezesha Mkristo ili kuweza kushinda na kuweza kuishi maisha kama vile Mungu anavyotaka. Kwa hiyo Mkristo yoyote akikosa maombi ni sawasawa na mtu aliyekosa virutubisho katika mwili wake. Kwa hiyo atapata kwashakoo ama atapata marasmasi katika mwili wake, manake kuna upungufu wa kitu fulani. Kwa hiyo maombi ni nguzo kubwa sana ambayo kila Mkristo anatakiwa aizingatie. Maombi inafananishwa na pumzi, kwamba Mkristo yoyote bila maombi ni sawasawa na mtu ambaye anakosa pumzi, maana yake atakufa. Lakini maombi ndiyo chakula cha kiroho kwa ajili ya mtu wa Mungu ama Mkristo, mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, mtu ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo usipoomba au mtu asipoomba, maana yake sasa anataka kufa, anajitabiria kifo. Kifo cha kiroho kinaanzia pale mtu anapoanza kukosa maombi. Kwa hiyo mtu akikosa maombi hana nguvu za kuishi sawasawa na neno la Mungu. Mtu akikosa maombi hana nguvu za kushinda majaribu. Mtu akikosa maombi hana uwezo wa kupambana na changamoto ambazo ziko kila siku. Lakini mtu akikosa maombi hawezi kupata uongozi wa Roho Mtakatifu. Mtu akikosa maombi hawezi kuwa na maono au macho ya kiroho, hata masikio ya kiroho. Kwa hiyo mtu akikosa maombi, hata kama alizaliwa mara ya pili lakini akakosa kuomba, basi anajikuta amerejea katika tabia zake za zamani, na anajikuta pia yuko gizani, na anajikuta pia anakosa msaada kama watu ambao hawamjui Mungu. Kwa hiyo maombi ni mawasiliano na Mungu. Kiwango kile ambacho unawasiliana na Mungu kwa njia ya maombi ndicho kiwango ambacho unajenga mahusiano na Mungu. Halafu ni kiwango ambacho unajiegemeza kwa Mungu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kuwasiliana na Mungu ni kujenga mahusiano na Mungu na kujenga urafiki na Mungu. Kwa hiyo maombi ni kitu cha lazima sana Na Mungu ametuagiza kwamba tusiache kuomba. Kwa hiyo nitataka tena tukumbushe pale Mungu anavyotusisitiza kwamba tusiache kuomba kabla hatujaendelea katika kipindi chetu, katika kile kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza pale nitasoma. Mstari wa kwanza nitasoma pale Luka 18:1. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Kwa hiyo kama Mkristo, kama mtu umezaliwa mara ya pili, kama mwana wa Mungu, maombi ni lazima, na Mungu anatuambia imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Narudia tena, unajua hichi kipengele kinakuwa kigumu sana kwa baadhi ya Wakristo na wana wa Mungu. Wanafikiri kwamba labda maombi ni kipawa fulani wanapewa watu fulani, labda maombi ni utaalamu fulani unao na watu fulani. Maombi, kila mtu unatakiwa kuwa muombaji, na Biblia inatuambia pale, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Bwana, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Kwa hiyo maombi ni kujilazimisha, maombi ni kujitia nguvu, maombi pia ni kukubaliana na wewe, kujitoa. Kwa hiyo hayuko mtu mtaalamu wa maombi. Kwa hiyo ninatamani kwamba hata kama una jambo unataka watu wakusaidie kuomba, unapowaambia wakusaidie kuomba, na wewe omba. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake. Alipotamani asaidiwe kuomba, kuombewa, alikwenda nao. Biblia inasema alienda nao watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Halafu akawaacha umbali wa kutupa jiwe, na yeye akaendelea kwenda kule mbele kuomba. Kwa hiyo aliwaomba wamsaidie kumwombea, lakini na yeye aliomba. Hii sitarudia, tumeongea sana wiki iliyopita, pole kwa yule ambaye hakusikia kipindi hiki. Lakini Yesu Kristo aliomba, na wale wanafunzi watatu aliowaalika wamsaidie kumwombea nao aliwaacha waombe. Lakini aliporudi aliwakuta wale wanafunzi wamelala, kuonyesha kwamba walikuwa na udhaifu. Sasa hata sisi tujifunze pale kwamba ukiwa na jambo lako umewaomba watu wakuweke kwenye maombi, usitegemee tu wale watu, na wewe chukua nafasi ya kuomba, na wewe chukua nafasi kama Yesu Kristo alivyofanya, chukua nafasi ya kuomba. Ukiwakuta wamelala utakuwa umeshakwisha kuomba. Ukiwakuta hawajalala basi utakuwa umepata faida na utakuwa hujapoteza kitu chochote. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kuomba. Mimi natamani kama wanawake wote tungekuwa tunaomba, lakini wakati mwingine labda tungejipanga kwenye magrupu au makundi, nyie mtaombea hiki na nyie mtaombea hiki na nyie mtaombea hiki, lakini wote tujitie katika kuomba. Kwa nini makundi yanatokea? Ni kwa sababu watu hawajitokezi kuomba. Kwa hiyo wale wachache wanaojitokeza kuomba inaonekana ni kundi la waombaji, kwa sababu wengine hawajajitokeza. Kwa hiyo wanawake, ni wito wangu katika Kristo Yesu kwamba tujitahidi kujitokeza katika kuomba na tutamani roho hii kila wakati. Niliposimama katika somo hili tangu tumeanza mfululizo wa kwanza, kwamba ni lazima uwe na kiu, kiu ya kuomba lazima uwe nayo, kwamba tunaagizwa kwamba tuombe bila kukoma. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 nitasoma pale. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 nitasoma pale. Mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Kwa hiyo neno la Mungu pale linatuagiza kwamba ombeni bila kukoma. Kwa hiyo mwanamke uwe na muda wa faragha kwa ajili ya maombi. Tunaagizwa pale kuomba bila kukoma. Kwa hiyo lazima tuombe. Sisi wote tunaagizwa pale kuomba, kwamba kuomba ndiyo tabia ya Mkristo, kuomba ndiyo chakula cha Mkristo, kuomba ndiyo nguvu ya Mkristo. Sasa tunajifunza pia pale kwamba Mungu ametutegemea sisi wanawake, kwamba linapotokea tatizo Mungu anawatumia wanawake. Kwa hiyo linapotokea tatizo Mungu anaita wanawake kwa jina lake, na wakati mwingine Mungu ameagiza wanawake kwa jina lake kwamba waombe. Kwa hiyo wakati tunaenda katika huu utangulizi, hebu tuangalie kile kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 21.
Yeremia sura ya 9 pale mstari wa 17 mpaka wa 21. Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 21. Nitasoma pale ili tujikumbushe jinsi ambavyo wanawake Mungu anatutegemea katika kuomba. Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao, ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, ili waje na wafanye haraka kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali walio nje na vijana katika njia kuu. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba Mungu anataka wanawake. Anasema wanawake waje haraka watuombolezee. Anasema ili wafanye haraka, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Kwa hiyo ni kazi ya mwanamke, anamuita hapa kwa jina lake. Anaonyesha kwamba hata kama mauti imepanda madirishani, lakini mwanamke akienda kuomboleza na maombi ya kuomboleza na kulia, hapa mwanamke anaonekana anafanyika msaada na Mungu anamtambua. Katika kile kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 27 mpaka wa 28. Nitasoma pale. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu amekuwa akitaka wanawake, kilio cha wanawake na maombi ya wanawake. Yesu Kristo alipokuwa anaenda kuteswa pale msalabani, aliacha agizo ili kwa wanawake, akasema, enyi wanawake, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu, kwa maana zinakuja siku zilizo mbaya, watu watakaposema heri matumbo yaliyotasa na maziwa yasiyonyonyesha. Kwa hiyo hili ni agizo ambalo linapewa kwa wanawake kuonyesha kwamba huduma ya maombi inatuhusu wanawake, pamoja na kwamba tafsiri ya wanawake katika Biblia ni pamoja na kanisa, ni kanisa kwa ujumla, ni kanisa kwa ujumla. Lakini pia mwanamke kama mwanamke, anaongelea habari ya kuzaa hapa, anaongelea habari ya matumbo yasiyozaa na matiti yasiyonyonyesha. Kwa hiyo ni wanawake tumepewa jukumu hata la kulilia watoto wetu, lakini pia kulilia nafsi zetu. Ni mambo mengi wanawake tunapitia, bila maombi hatuwezi kushinda. Ni majaribu mengi wanawake tunapitia, bila maombi hatuwezi kushinda. Kuna vitu vingi mwanamke unatakiwa uwe na hekima, bila maombi huwezi kuwa na hekima. Kuna vitu vingi vinatakiwa maarifa ya kimungu, bila maombi huwezi kupata maarifa ya kimungu. Uwezo wa kutii, bila maombi huwezi kutii. Uwezo wa kuwa na amani na kila mtu, bila maombi inakuwa haiwezekani. Uwezo wa kujinyenyekeza kama jinsi Mungu alivyoweka vipawa ndani yetu, bila maombi utakuwa ni mwanamke wa kulalamika. Wakati mwingine ni wajibu wako kufanya, lakini kwa sababu umekosa maombi, basi ni kulalamika, kuonekana kama vile mtu aliyeonewa kitu fulani. Kwa nini mwanamke anaanza kulalamika au mwanamke anaanza kushindwa? Ni kwa sababu amekosa maombi. Kwa hiyo ni kazi yetu kuomba. Mungu ametuagiza kuomba. Kwa hiyo tulivyoanza mfululizo tulijifunza vizuizi mbalimbali vya maombi, na kwanza tukaongelea kwamba ni maovu na dhambi, lakini pia tukaongelea habari ya mahusiano na yenye amani na watu wote, lakini pia tukaongea kizuizi, mwili kama kizuizi, Lakini pia tukaongelea shughuli za maisha. Sasa kule sitaweza kurudi tena leo kwa ajili ya muda wetu. Leo tunasonga mbele na kile kipengele ambacho tulianza kwa sehemu iliyopita, tukasema kukosa utulivu. Kwa hiyo kukosa utulivu ni kizuizi kikubwa sana cha maombi. Kwa hiyo mwanamke ukikosa utulivu unaweza ukapoteza haki yako. Ukikosa utulivu unaweza ukapoteza dira. Ukikosa utulivu hata kupeleka maombi yako ukakosea, ukapeleka bila kuwa na hali ya utulivu, yale maombi yako yanaweza yakazuiliwa yasipate mpenyo wa kufika kule unakokwenda. Hebu tusome katika kile kitabu cha Isaya nabii sura ya 30 mstari wa 15. Nabii Isaya sura ya 30 mstari wa 15. Nitasoma pale. Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkubali. Narudia pale B, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye maombi tunatakiwa tuwe katika utulivu lakini na kutumaini. Kwa hiyo kipengele hiki ama kizuizi hiki kimekuwa kizuizi kikubwa sana kwa maombi yetu sisi wanawake. Na leo tutakwenda kujifunza mambo ambayo tunakosea mpaka tunakosa kupata mpenyo katika maombi. Kwa hiyo maombi yanahitaji utulivu. Maombi yanahitaji utulivu wa mwili, yanahitaji utulivu wa ufahamu, yanahitaji utulivu wa akili. Maombi hayahitaji mhemko, wala hayahitaji papara, wala hayahitaji hofu, wala hayahitaji woga. Hata kama unapitia jambo kubwa, lazima uwe na utulivu ili maombi yapate mpenyo. Hata kama unapita katika jambo kubwa, tunaona lazima uwe na utulivu. Huko mbele tutajifunza wanawake wenzetu ambao walipita katika majaribu makubwa, lakini walihitaji kupeleka maombi kwa Mungu, na wakahitaji wakati mwingine kupeleka maombi kwa watumishi wa Mungu, na wakati mwingine walihitaji kupeleka maombi kwa mume wake. Lakini vitu vyote hivi vinahitaji utulivu. Ni kwa namna gani umetulia, ni kwa namna gani unapeleka hiyo hoja. Kwa hiyo maombi yanahitaji kujenga hoja, na kujenga hoja kunahitaji utulivu. Ili uweze kuomba ni lazima uwe na uwezo wa kujenga hoja, na ili uweze kujenga hoja ni lazima utulie. Ukiwa katika hofu ama katika mashaka ama katika mhemko ama katika papara, huwezi kujenga hoja. Kwa hiyo unajua kuna wanawake wengi wanaishia kulia tu. Unakuta wanalia machozi mengi, analia hatamki chochote, akimaliza pale anasema Mungu wewe wanijua vema. Hapana, Mungu anasema leteni hoja zenu zenye nguvu, kama tunavyosoma katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 41 mstari wa 23. Nitasoma pale mstari wa 21. 41 mstari wa 21. 41 mstari wa 21 nitasema pale. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Kwa hiyo maombi hayahitaji kupeleka malalamiko. Maombi hayahitaji kupeleka manunguniko. Maombi yanahitaji kujenga hoja. Hata kama utapeleka kwa kilio na machozi, lakini Mungu anaangalia hoja. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Anasema leteni maneno yenu, hoja zenye nguvu. Kwa hiyo mtu awe na uwezo wa kujenga hoja, ni lazima uwe na utulivu. Na sisi kama Wakristo, kama wana wa Mungu, watu tuliozaliwa mara ya pili, watu tuliompokea Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yetu, ni lazima pia tuende katika zile nyayo alizokwenda Yesu Kristo. Biblia inatuambia kwamba hata Bwana wetu Yesu Kristo naye alilia, aliomba maombi ya kulia.
Kwa hiyo tunaposema utulivu hatumaanishi usilie. Utayapeleka maombi kwa machozi, kama vile kitabu kile cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Nitasoma pale. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Nitasoma pale mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Hapa tunasoma alimtolea yule awezaye kumwokoa maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Kwa hiyo maombi yetu ama machozi yetu yaambatane na dua, yaambatane na kulia sana, lakini maombi, zile hoja zetu ziambatane na machozi. Kwa hiyo watu wanapenda kulia, unakuta analia, kimaliza pale anasema wewe Mungu mwenyewe wanijua vema. Mungu anasema lete hoja zako, leta maneno, leta hoja, jenga hoja. Jenga hoja. Unajua kuna mifano mingi, hata yule Bartimayo kipofu alikuwa analia, anasema unirehemu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Kwa maana nyingine, Bartimayo yule kipofu alishindwa kujenga hoja mpaka akaulizwa unataka nikufanyie nini? Hata yule mgonjwa aliyekaa miaka 38 pale kwenye birika alipokutwa na Yesu akaulizwa unataka nini? Yeye akasema unajua watu hapa wanapita, wengine wanawachukua wanawaingiza birikani, mimi sina mtu wa kuniingiza birikani. Akamuuliza unataka nini? Alitakiwa aseme ninataka kupona. Kwa hiyo maombi ni kupeleka hoja. Maombi ni kupeleka kitu unachokitaka, kujenga hoja. Kwa hiyo tunaona hata Yesu Kristo alipokuwa akiomba alikuwa anaomba analia, lakini anasema hoja. Tusome katika kile kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 46. Luka 23 mstari wa 46, nitasoma pale. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, pamoja na kulia, lakini akasema hoja yake. Hoja yake ilikuwa, E Baba, naiweka roho yangu mikononi mwako. Alisema kwa sauti kuu, alilia kwa sauti, lakini alikuwa na hoja nyuma yake. Kwa hiyo machozi yaambatane na hoja. Ujenge hoja vizuri, pamoja na kulia sana, ambatanisha na hoja. Kwa hiyo kilio bila kupeleka hoja hakifai na wala hakuna faida katika maombi. Kwa hiyo hata ukiwa katika jaribu kubwa, unahitaji utulivu, unahitaji kujenga hoja, unahitaji kupeleka maneno yenye hoja yenye nguvu. Hebu tujifunze hapa kwa mwanamke mwenzetu katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa mpaka wa 28. Nitasoma kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 18 mpaka wa 28. Nitasoma pale. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwa mama yake, magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Unaona hapa pia, hapa napo tunapata fundisho lingine kama wanawake. Unaona mtoto alipokuwa hawezi, mtoto alipokuwa anaumwa kichwa, alipoenda kwa baba yake akisema kichwa changu, kichwa changu, baba yake akawaambia mpeleke mtoto kwa mama yake. Unaona, kumbe mambo yanapokuwa magumu hata kwa wanaume, anasema mpeleke kwa mama yake. Kwa hiyo mtoto alipofika kwa mama yake akamweka magotini. Neno la Mungu linatuonyesha pale mtoto akafa. Hapo nimejaribu kwanza katika huo mstari huo tuone jinsi ambavyo mwanamke anategemewa. Kwa hiyo ni mwanamke unayetakiwa ujipange vizuri, Ukae katika mkao wa kusaidia, mkao wa kuleta mafanikio. Tunaendelea pale mstari ule wa 20. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mama yake akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo? Akajibu hajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha, wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Kwa hiyo hapa tuna mambo ya kujifunza katika mistari hii, kwamba huyu mwanamke mwenzetu mtoto alimfia magotini pake. Baada ya mtoto kumfia magotini pake, huyu mama, Biblia inatuonyesha pale, akachukua marehemu akaenda kumlaza katika kitanda kile cha yule mtumishi wa Mungu, na akafunga mlango akaondoka. Mimi nikatafakari nikajiuliza, kwa nini alienda kumlaza kwenye kitanda cha yule mtumishi wa Mungu na hakumlaza kwenye chumba cha watoto ama hakumlaza kwenye chumba chao? Inaonyesha jinsi ambavyo alikuwa na imani na mtumishi wa Mungu, kwamba yamkini aliamini nikienda kumlaza kule mtoto wangu anaweza akapona. Lakini pia inawezekana ilikuwa ni mbinu yake kwamba akamlaze kwenye chumba cha mtumishi wa Mungu, maana hakuna mtu anakaa kule, ili mume wake asijue kinachoendelea kwamba mtoto amekufa mpaka ambapo atapata suluhisho kubwa. Kwa hiyo mume wake akamwita mume wake akamwambia, naomba punda na vijana ili niende kwa mtumishi wa Mungu. Mume wake akamuuliza, kwa nini unaenda leo na leo sio mwandamo wa mwezi? Akasema hakuna neno. Sasa unaona huyu mwanamke alikuwa na utulivu. Alikuwa na utulivu, hajasubutu hata kumpagaisha mume wake kwa habari hizi. Akajua kwamba nisimpagaishe mume wangu, ni kuenda mahali kunakohusika na taarifa hizi nizipeleke kwanza mahali kunakohusika. Hivi huyu mwanamke, hebu chukua nafasi yake. Angekuwa mimi je? Na ungekuwa wewe mwanamke mwenzangu unayenisikiliza pale, au na mtu yoyote ambaye unaguswa na maneno haya, ungefanyaje? Kwanza tu mtoto alipokufa pale, ilikuwa ni wakati wa kupiga mayowe pale. Oh, mwanangu amekufa, mwanangu, oh, nimefiwa, amekufa, amekufa. Kwa hiyo sasa unakuta pale tunapishana na miujiza mingi tatizo linapotokea. Je, unachukua hatua gani? Huyu mwanamke mwenzetu alikuwa mtulivu. Biblia inasema akatulia, akayamweka kwenye kitanda, akamfunika, akatoka nje, akamwita mume wake, akasema naomba punda niende kwa mtumishi wa Mungu. Biblia inazidi kutueleza pale mistari inayoendelea, alipofika karibu na hicho kilima, mtumishi wa Mungu akamuona kwa mbali, akamtuma Gehazi, akamwambia Gehazi, Mshunami yule kule, hebu nenda kamlaki, Bwana amenificha katika jambo lake. Na akamwambia ukifika pale muulize hujambo, mume wako hajambo na mtoto hajambo. Na Gehazi naye alipofika pale naye akauliza hujambo, akasema sijambo. Mume wako hajambo, akasema hajambo. Na mtoto hajambo, akasema hajambo. Sasa nataka hapa na mimi natafakari, na wewe nataka utafakari. Je, ningekuwa mimi au ungekuwa wewe? Sasa unakutana na shemasi njiani, ama unakutana na mzee wa kanisa, labda wakati unaelekea kwa mchungaji kuna shida, ungesema nini? Unaulizwa mume wako hajambo, kweli hajambo? Anasema hajambo. Na wewe hujambo? Kweli sijambo. Na mtoto je?
Mtoto amefariki. Je, ungeweza kustahimili kusema hajambo wakati mtoto hayupo? Kwa hiyo huyu hapa alikuwa na imani kwamba hili tatizo si tatizo la kulisema ovyo ovyo. Unajua wakati mwingine tunamsaidia shetani kutimiliza malengo yake. Kwamba jambo likitokea, kumbe tunatakiwa tulipeleke kwanza kwa Bwana kabla ya wanadamu. Lakini sasa sisi tunaanza kuelezea, wakati mwingine kuelezea. Tukisoma mistari ya mbele kule, Elisha alivyomtuma Gehazi, alimwambia usimsalimie mtu, na mtu akikusalimia usimjibu mpaka uende ukamwombee yule mtoto afufuke. Hasa sisi wakati mwingine tunapoelekea kwenye maombi, wanawake wenzangu, tunapoelekea kwenye maombi au tunapanga maombi, tunaanza kuambia mimi lazima niingie kwenye maombi, tatizo langu hili na hili, tatizo. Kwa hiyo tunaanza kujieleza kwa watu kwanza kabla hatujapeleka kwa Bwana. Tunajifunza kwa huyu mwanamke, hakumwambia hata mme wake wala Gehazi hakumwambia. Maana yake anataka kwenda kwa mchungaji wake Elisha. Hakumwambia shemasi wala mzee wa kanisa wala mshirika mwenzake. Alikataa mpaka alipofika kwa Gehazi akasema mtoto hajambo, na kumbe mtoto amefariki. Kwa hiyo tunaangalia hapa, huu ni utulivu wa ajabu sana. Mara nyingi wa mama tunapopata matatizo haya, hata mambo ya kufiwa, Mungu atusaidie, unakuta ni kupaniki tu pale. Ukishaambiwa tu amefariki, jambo la kwanza ni kupaniki na kwanza kupiga mayowe sana. Lakini tunaona huyu mwanamke ametulia. Ametulia. Unajua wanawake wengine hata kutulia inakuwa ngumu pale. Mwingine mwanamke anamtumaini Mungu na ni Mkristo kabisa, lakini inapofika janga fulani, yani hakumbuki tena kwamba kuna Mungu wa kumsaidia, ni kulegea tu pale. Unakuta kuna wanawake analegea kabisa kama mlenda, paka anamwagiwa maji, paka wanambeba. Wanawake wengine mpaka yeye anaenda kulazwa, anaacha huku mambo yanaendelea, hana ufahamu tena, kwa sababu amepoteza lile tumaini na ile nguvu ambayo tunajifunza kwa huyu mwanamke Mshunami. Kwa hiyo ni ombi langu hata mimi mbele za Mungu, sisi wanawake, Mungu aendelee kututia nguvu na kutuweka katika nafasi yetu, tufanane na hawa wanawake mashujaa tunaowasoma Mwanzo. Amepatwa na jambo kubwa, lakini alikuwa na uwezo wa kupanda kwenye punda. Amepata jambo kubwa, bado ana uwezo wa kuongea kama mtu mwenye akili timamu. Amepata jambo kubwa, bado anaweza kusema mtoto wake hajambo wakati mtoto wake hayupo, kwamba mambo yanaendaje, mambo yanaenda vizuri hata kama mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo tunaona tunajifunza somo kubwa sana pale. Mimi najifunza, hata mimi najiombea, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa TV ya Sibuka, hata mimi najiombea Mungu aendelee kunisaidia tukae kama hawa wanawake, wanawake wenye mastamina. Ana stamina, anajiamini, halafu anamwamini Mungu. Sio Mungu tu, anamwamini na mtumishi wa Mungu. Bado lile tatizo lake ana uwezo wa kulibeba katika ushujaa, ana uwezo wa kulibeba katika kutafakari, hata katika akili njema. Kwa hiyo ni mambo ya kutamaniwa sana, na ndio maana Mungu anatupa nafasi kujifunza kushirikishana neno la Mungu kama hivi, ili tuweze kuwa mashujaa. Ukipatwa na jaribu katika nyumba, mwanamke unatakiwa uwe shujaa. Badala ya kutangaza nyumba moja mpaka nyingine, unajua mimi najaribu hili, unajua mume wangu hivi, unajua watoto wangu wako hivi, sijui unajua kazi yangu iko hivi, sijui unajua biashara yangu iko hivi. Kwa hiyo mtu unakuta ameeleza mambo mengi kwa watu kuliko kwa Mungu, na wakati mwingine kwa Mungu haelezi, anaishia kulalamika tu kwa watu. Kwa hiyo hii habari ya kulalamika na kueleza watu haitujengei wala haitusaidii wala haitutoi katika majaribu. Tunamwona huyu mwanamke alikuwa na stamina. Je, mwanamke mwenzangu, ukipatwa na tatizo kubwa, je, unaweza kuwa na nguvu kama huyu mwanamke Mshunami? Huyu mwanamke Mshunami, ili jaribu lake ni kubwa. Hakuna asiyejua kufiwa. Wote tunajua kufiwa na tunajua jinsi ambavyo inachanganya. Lakini tunamuona huyu mwanamke mwenzetu amekuwa na stamina. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwake, alijua kutulia. Alijua kutulia na jambo kubwa, alijua kupeleka sehemu sahihi. Utulivu ulimsaidia kujenga hoja. Hata alipofika kwa mtumishi wa Mungu Elisha, hakuwa na maneno mengi. Hapa tunasoma katika ule mstari, Hakuwa na maneno mengi alipofika kwa mtumishi wa Mungu Elisha, hakuwa na maneno mengi. Alimwambia tu, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye. Na ukisoma kule mwanzoni, Elisha alimwambia Gehazi, akasema huyu mwanamke ametutumikia hivi, tumtendee nini? Wakamuuliza, akasema mimi hakuna, sina shida yoyote. Elisha akasema huyu hana mtoto, kwa hiyo apate mtoto. Yeye akasema msinidanganye. Na siku alipokwenda kulalamika, alipokwenda kupeleka maombi yake kuhusu kifo cha mtoto wake, hakuwa na maneno mengi, alijenga hoja tu kwamba mimi nilisema msinidanganye. Maana yake ni kwamba nilizoea kuwa bila mtoto, lakini sasa msinidanganye kuniingizia wazo la mtoto. Kwa hiyo akaenda na hiyo hoja, ikawa ni hoja yenye nguvu. Elisha akachukua nafasi ya kwake kama alivyosema. Kwa hiyo ukiendelea pale mstari wa 29, hiyo hiyo sura ya 4 pale mstari wa 29 pale mpaka nitakapoishia, niende mstari wa 29. Akasema, ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako, ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu, ukaweke fimbo juu ya mtoto, juu ya uso wa mtoto. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo watu wanaweza kupeleka hoja za Mungu zao kwa Mungu kwa siri. Anawaambiwa Gehazi na Elisha, hata ukiwa unaenda njiani, mtu akikusalimu usimsalimu, na akikusalimu usimjibu. Sasa anaonyesha utulivu. Pia unajua kwenye kusalimiana, mimi sijajua alikuwa anamaanisha nini zaidi sana, lakini ni utulivu. Kuzagaza taarifa kabla hazijaenda kwa Mungu ni kukosa utulivu. Wakati mwingine kuchukua hatua zingine ni kukosa utulivu. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba huyu mwanamke mwenzetu ametufundisha utulivu. Hata ukiwa na jaribu kubwa, ametufundisha utulivu. Ndoa yako inasumbua, utulivu. Watoto wanasumbua, utulivu. Kipato kinasumbua, utulivu. Maisha yanasumbua, utulivu. Kwa hiyo wakati unapeleka hoja kwa Mungu, unasubiri, unakuwa na utulivu. Kungoja majibu ni utulivu. Kwa hiyo tutajifunza kwa mwanamke mwenzetu mwingine aliyengojea majibu kwa Bwana kwa njia ya utulivu. Kwa hiyo kukosa utulivu ni kizuizi kikubwa sana cha maombi, utulivu. Ukipata jaribu, mtu wa kwanza kumhadisia anakuwa nani? Nakuta mtu amepata jaribu, kabla hajaingia kwenye maombi ameshapiga simu kwa watu zaidi ya 20, anaeleza tatizo lake. Kabla hajaingia kwenye maombi ameshaeleza, hata amepambana na mume wake hapo, ameshapambana. Jaribu labda linatokea, labda ndoa inasumbua. Kumbe mwanamke mtulivu anatakiwa apeleke maombi akiwa katika utulivu. Sasa mwingine anapeleka huku anaomba, huku mapambano yanaendelea. Huo sio utulivu. Kwa hiyo kusubiri majibu nako kunatakiwa utulivu. Twende katika huyu mwanamke mwingine, katika kile kitabu cha Esther sura ya 5. Kitabu cha Esther sura ya 5, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kitabu kile cha Esther sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8, nitasoma pale. Ikawa siku ya tatu, Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia, Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esther akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, mhimize Hamani ili ifanyike kama Esther alivyosema.
Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esther. Basi mfalme akamwambia Esther pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Esther akajibu kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akaona vema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayomwandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema. Kwa hiyo tunamwona huyu hapa Esther anataka kuingia katika nyumba ya mfalme, ana shida, ana hoja ya kupeleka kwa mfalme. Lakini tunasoma hapa tunaona anaenda kwa hatua, ni utulivu. Unajua kama wewe ni mke wa mfalme, hata mme wako ni mfalme, hata mimi mme wangu ni mfalme kwangu. Kwa hiyo maana yake ana kibali kikubwa huyu malkia kwa mme wake. Alipofika tu akanyoshoa fimbo yake akagusa ncha, akamuuliza unataka nini? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Angekuwa mwanamke mwingine au labda wewe au mimi, pale pale unaanza kueleza shida zako zote. Lakini tunaona huyu mwanamke alikuwa mtulivu, anajua kuangalia ni wakati gani atasema, akaamua kutengeneza tena mbele. Ana utulivu, ana haja, lakini anataka apate kwa utulivu. Sasa hapa labda kwa wasomaji wengine wa Biblia, labda turudi nyuma kidogo tuangalie kwamba Esther alikuwa amefanya hatua gani mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo twende tusome kitabu cha Esther sura ile ya 3, tuanzie sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 pale, ili tujue kwamba Esther alikuwa na haja gani. Tunasoma pale mstari wa 5 na wa 6, sura ya 3 Esther. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala hamsujudia, alighadhibika sana. Akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yani watu wa Mordekai. Kwa hiyo hapa Wayahudi walikuwa wanataka kuangamizwa. Kwa hiyo tuangalie sasa hapa, huyu Mordekai, huyu Hamani ameshakasirika, amemkasirikia Mordekai, lakini pia amewakasirikia Wayahudi wote. Sasa anataka kuwaangamiza. Sasa Mordekai zikampata hizi habari. Alipopata hizi habari, tunasoma katika ile sura ya 4 sasa mstari wa 13 mpaka wa 16. Tuone pale Mordekai alisemaje baada ya kupata taarifa hizo. Basi nianzie mstari wa 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kwa hiyo tunaona kwamba Esther alipopata taarifa hizo za Haman za kuwaangamiza Wayahudi, na alipopata hilo agizo kutoka kwa Mordekai, tunaona kwamba Esther aliwaagiza waombe, akawaambia wafunge siku 3. Kwa hiyo walipofunga siku 3, yale yalikuwa ni maombi ya kuombea lile tatizo la Wayahudi kuangamizwa. Kwa hiyo sasa walikuwa wanangoja majibu yatakuwaje. Je, wataangamizwa ama hawataangamizwa? Sasa wakati wa kungoja majibu, tunamsoma hapa mwenzetu Esther aliweka wakati maalumu wa kungoja majibu, halafu akakaa kwenye nafasi yake ya kupokea majibu.
Kwa hiyo ndo tunamuona sasa Esther baada ya maombi ya siku tatu, haukutokea muujiza pale pale kwamba sasa Wayahudi wamesamehewa hawataangamizwa. Lakini tunamuona Esther aliatamia maombi kwa ule muda wa kungoja majibu yake kwa utulivu. Kwa hiyo alitulia, akaamua kuchukua hatua kwenda kuingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Na alipofika pale, mimi na wewe tungedhani labda angefika siku hiyo hiyo na kumwambia mfalme kwamba mimi nataka Wayahudi waachiliwe, mimi nataka Wayahudi waokolewe. Lakini tunasoma maandiko hapa, Esther hakusema lile jambo, alikuwa katika utaratibu na utulivu. Tunaona pale kumbe ameingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu. Badala ya kusema tunaomba Wayahudi wafunguliwe, Esther yeye akamwambia mfalme, na naona hapa nisome sasa pale ambapo Esther pale akasema, kisha siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani na wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Hapa unaweza ukafikiri Esther ataeleza upesi, unajua Hamani anataka kuwaangamiza Wayahudi wote na ameleta taarifa kwako ili waangamizwe. Lakini tunamwona Esther alikuwa katika utulivu. Esther akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyowaandalia. Esther aliona jambo alilolilenga bado halina mpenyo, akaona atake nafasi nyingine. Kwa hiyo akaona atake nafasi nyingine kwa kuwa amesoma mazingira, akayaona mazingira yale hayamletei upenyo, atake nafasi nyingine kwa mfalme. Hili jambo haliwezi kufanyika mtu ambaye hana utulivu, kuangalia upenyo wakati anasubiri maombi yake, kuangalia uwezekano, ajue ni wakati gani. Kwa hiyo mwanamke atake nafasi nyingine. Mwanamke lazima ujue nyakati na mazingira halisi unayopitia, mpenyo wa jambo, maombi. Usiombe tu bora maombi, usiseme tu bora kusema. Lazima ujue wakati. Hata wakati unapoingia kwenye maombi unaangalia kabisa, je, ninao mpenyo sasa hivi naomba au napiga tu kelele au naeleza tu? Maombi sio kueleza, maombi ni kupata kibali. Maombi ni kupata breakthrough. Maombi ni kupata mpenyo. Kwa hiyo maombi unajiangalia hata wewe, je, hivi ninavyoomba napata mpenyo? Maana yake wakati mwingine unakuta mwanamke ameenda kuomba, ana mauchungu, ana mahasira, ana malalamiko, ana machuki. Kwa hiyo unakuta mpenyo ule haupo. Kwa hiyo si wakati sahihi wa kuomba wakati bado una maumivu makali, na si swala la kusema tu kwa sababu unasema. Lakini tunamuona hata Abigaili katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 pale, alijua wakati wa kumwambia mme wake. Kwa hiyo mwanamke hata mwanamke Mshunami naye alijua wakati. Kwa hiyo wakati wa maombi unaangalia mpenyo ulio nao. Je, ni napata mpenyo? Naeleza swala langu kikamilifu kama Mungu ambavyo anataka? Kwa hiyo si swala la kulia tu, wanawake wenzangu, na si swala la kwenda kwenye maombi na kulalamika, wala si swala la kupiga kelele tu. Ni swala la kujenga hoja, lakini swala la kujua wakati na majira. Hali yako ya rohoni ulionayo wakati unaomba ni hali gani? Hali yako ya mwili wakati unaomba ni hali gani? Hali yako ya akili wakati unaomba ni hali gani? Kwa hiyo unakuta huyu Esther bado alikuwa anataka mpenyo. Tunaona pale tena, basi mfalme akasema, mstari wa 5 pale, basi mfalme akasema muhimize Hamani ili ifanyike kama Esther alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esther. Basi mfalme akamwambia Esther pale penye karamu, wameshafika kwenye karamu, Dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Esta akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayoandalia, na mikesho nitafanya kama vile mfalme atakavyosema. Unamwona Esta ameshaona tena pale mpenyo haupo, anataka sasa, mfalme ameshakuja siku ile akamwambia, naomba uje kwenye chakula pamoja na Haman. Siku ya chakula ikafika, wameenda tena pamoja na Haman. Bado mfalme anamwambia haja ya moyo wako ni nini na unataka nini? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Lakini tunamwona Esta bado haelezi ile jambo kabisa, bado anaangalia mazingira pale, anamwambia aje tena siku ya pili mfalme na Haman. Kwa hiyo tunaona pale katika sura ya 7 kitabu cha Esta. Sasa turudi pale sura ya 7 kitabu cha Esta sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10, tusome tena pale. Basi mfalme na Haman walikuja kula karamu pamoja na malaika na Malkia Esta. Mfalme akamwambia Esta tena siku ya pili pale penye karamu ya divai, Malkia Esta, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esta, ni nani huyo tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esta akasema, sasa Esta amepata mpenyo sasa. Esta akasema ameshamlainisha mfalme, mfalme ameshaingia kwenye laini sasa, amemlainisha kwa sababu amejua nyakati, ametulia, alafu amejua kujenga hoja. Unajua mfalme sasa amelainika, anasema ni nani huyo? Kwa hiyo wanawake wakati mwingine si tu katika maombi, lakini wakati mwingine hata katika ndoa zetu na mahusiano na waume zetu, tunakuwa hatuna utulivu hata tunapotaka kupeleka labda malalamiko yetu au shida zetu au vitu ambavyo hatuvikubali. Unajua tunakuwa katika hali ambayo sio ya utulivu. Hatuangalii nyakati, hatuangalii mazingira wala hali halisi alionayo huyo mtu. Tunamwona mwenzetu Esta alikuwa na utulivu. Kwa sababu alikuwa na utulivu, alikuwa anasoma nyakati na mazingira na anaangalia hali halisi inayomzunguka. Kwa hiyo wakati mwingine tumepoteza haki zetu hata kwa waume zetu kwa sababu tumeshindwa kusoma hayo mazingira na kulainisha mioyo. Unamwona Esta amemlainisha mfalme Ahasuero, sio kitu kidogo. Mpaka mfalme anasema ni nani huyo? Na anatokea wapi? Anataka kufanya hivyo ni nani? Kwa sababu tayari moyo wa mfalme umekuwa katika hali ya kupokea, ni kwa sababu ya utulivu wa Esta. Kwa hiyo tunaona pale Esta akasema ni mtesi, tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Unajua Hamani alikuwa anajiamini sana kwa mfalme Ahasuero. Kumbe mtu yoyote akiona mme na mke wake wameshikamana anaanza kutahayari. Unamwona huyo Ahasuero anatahayari, anaanza kuogopa sasa, anaanza kuona mfalme atapata kibali. Sasa hapa anamtengenezea mazingira Esta kutokana na utulivu na uvumilivu wake. Mstari wa 7 pale, mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esta, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwapo Esta. Mfalme akasema, namna gani? Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani. Ndipo aliposema Heboa, msimamizi wa nyumba Mojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Hapa tunajifunza, tunamuona jinsi Esther alivyokuwa mtulivu. Jaribu alikuwa nalo, alikuwa mtulivu. Katika utulivu unaweza kujenga hoja, katika utulivu unaweza kupata hekima, katika utulivu unapata kibali. Kwa tunaona maombi yanahitaji utulivu. Sasa waliomba siku tatu. Yale maombi ya siku tatu yalihitaji utulivu kwenye kusubiri majibu ili wapate majibu haya. Kwa hiyo Esther baada ya maombi alikuwa na muda wa kutulia, lakini sio tu alitulia, alichukua nafasi yake kama malkia. Kwa hiyo wakati mwingine wanawake wenzangu, tunapokuwa tumeomba maombi, chukua nafasi yako ili upate muujiza pale, ili majibu ya kukute katika nafasi yako. Utulivu na kuendelea kukaa kwenye nafasi. Unajua nafasi ya utumishi, kuna wengine akipata jaribu kanisani tena haendi, huduma aliyokuwa nayo tena hafanyi, ibada hahudhurii, maombi ameacha. Kwa nini? Anaona amekwazika sana, nimeomba sana, naona sijibiwi, mimi naona tu niache. Yaani ulitakiwa ukae katika utulivu, kaa kwenye nafasi zako vile vile, na ikiwezekana zidisha bidii kabisa wakati unangoja majibu. Pale ukisoma kitabu cha Esther sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale, naomba uainishwe pale, mtu atasoma. Tunaona pale mfalme alimwagiza Mordekai aandike waraka mwingine kutangua ule waraka wa kwanza. Kwa hiyo akawaambia waandike jinsi wapendavyo, lakini kwa sahihi ya mfalme. Lakini ni baada ya utulivu wa kungoja maombi, utulivu katika maombi. Kwa hiyo kungoja maombi kunahitaji utulivu, wala sio papara. Kwa hiyo kama jinsi unaomba unazidi kunungunika, unaomba unazidi kufanya vituko, unaomba unazidi kulipiza kisasi, unaomba unazidi kununa. Wengine wanaomba wamehama, wengine wanaomba, yani unakuta sasa majibu hutayapata kwa sababu uko nje ya mstari wa kungoja majibu. Majibu hayakawii kama vile wengine wanavyokudhani kukawia. Anasema Mungu hachelewi wala hawai, kwa wakati wake atakutendea. Lakini usitoke kwenye wajibu wako, usiache kutulia, ngoja majibu yako, atamia majibu yako kwa kutenda mema na kutimiza wajibu wako kama ikupasavyo mbele za Bwana. Ninaamini kwamba tumepata faida katika haya maneno ya Mungu, na Mungu atujalie wema, aachilie neema yake ili tuweze kama wanawake, Mungu atuwezeshe kuweza kuatamia maombi yetu katika utulivu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana katika kipindi hiki, lakini nikushukuru sana mpendwa mtazamaji wa TV ya Sibuka katika kipindi hiki chetu kizuri, na msikilizaji wa Lindi FM kwa kusikiliza maneno haya ya Mungu. Lakini ni ombi langu na tamanio langu kubwa, Mungu aachilie neema ndani yetu ili tuweze kuyatendea kazi haya maneno kama wanawake. Tufanane na wanawake mashujaa kina Esther, tufanane na wanawake mashujaa mwanamke Mshunami, tufanane na wanawake washujaa akina Abigaili. Kwa hiyo usiache tena kusikiliza kipindi cha wanawake ambacho kinakuwa hewani kila siku ya Alhamisi saa 11:30 jioni mpaka saa 12:30 jioni. Lakini marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 7:30 mchana mpaka saa 8:30 mchana. Lakini pamoja na hayo, usiache kuendelea kuangalia vipindi vingine vizuri katika maudhui yake katika TV yetu nzuri ya Sibuka. Asante kwa kusikiliza, lakini tuendelee kumwomba Mungu ili atusaidie. Tulianza kwa maombi, tumalize kipindi chetu. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya haya maneno ambayo ni maneno ya uzima Mungu. Asante Mfalme, tunajileta kwako kama wanawake. Tusaidie Bwana, tutie nguvu, tuwezeshe, tupe ufahamu wa kuyaelewa haya. Achilia neema yako ya uwezesho ili hata mtazamaji wangu na msikilizaji wa Lindi FM aweze kuyashika maneno haya Atafakari mchana na usiku, neema yako ya uwezesho kuweza kuyatendea kazi uiachilie juu ya kila mmoja. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Preview. Preview.
EAGT.